Aliniuliza, naye ni afisa mwendeshaji, maana yake yeye ni dereva wa bodaboda. Aliniuliza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa nini mnapita mkituhamasisha twende tukajiandikishe kwenye daftari la makazi? Nini umuhimu wa kuwa na wenyeviti wa mitaa na mambo mengine? Nikamwambia ndugu yangu, ngoja nikusihi. Kwa mujibu wa katiba, serikali iliamua kujinyonyoa madaraka na kuachia madaraka yake kwenye serikali za mitaa ili wananchi wapate fursa ya kupanga, kuamua mambo yao wenyewe kwenye mitaa yao wenyewe. Ukienda katiba utaiona serikali, msingi wa serikali ni wananchi. Hivyo sehemu ambayo wananchi wamepata fursa ni kwenye serikali za mitaa. Lakini nikamwambia la pili, ndugu yangu, naomba vijana wenzangu mtanisaidia kama nakosea. Nikamwambia maisha yetu yote yanategemea serikali za nini? Za mitaa. Nikamwambia unapoanza maisha wewe kama kijana, utakapotaka kupata nyumba ya kupanga, ukienda kupata nyumba ya kupanga, nani mdhamini wako? Mwenyekiti wa serikali za nini? Za mitaa. Ukipata mke unataka kwenda kumuoa, unakwenda kwenye serikali za nini? Za mitaa kupata utambulisho, kwenda kwa padri, kwenda kwa mchungaji au kwenda kwa shehe kujulikana wewe unakaa wapi na ni mtoto wa nani. Lakini pia ukipata mtoto akazaliwa akaenda anataka cheti cha kuzaliwa, ukienda RITA wanataka nini? Utambulisho. Utambulisho ni cheti cha nani? Unatakiwa ukapate kwa serikali za nini? Za mitaa. Mtoto wako akifika miaka 18 anatakiwa apate NIDA cha uraia. Ili apate wanataka nini? Watu wa NIDA wanataka kitambulisho, ambacho kitambulisho hicho cha serikali za nini? Za mitaa. Ukitaka kufungua akaunti lazima ni nini? Serikali za mitaa. Ndugu yangu wewe dereva, unapokwenda kutafuta leseni wanakuambia nini? Utambulisho wa mwenyekiti wa serikali za nini? Za mitaa. Unaona, serikali za mitaa ni kila kitu. Ukipata fedha zako, ukitaka kwenda kununua nyumba au ukitaka kwenda kununua kiwanja, lazima umpate mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lakini masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu yanategemea mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama kwenye ngazi ile ya nini? Ya mtaa. Hivyo ni hawa viongozi ni viongozi muhimu, wanapaswa kuchaguliwa na watu, lakini wanapaswa kuwa na sifa ambazo watu hawa wanazitegemea kutoka kwao. Nikamwambia ni vizuri ukapata nafasi ya kwenda kuwachagua hawa ili uweze kujua nani anafaa kwenye mtaa wako kukuongoza kuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Na bahati mbaya kuna baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa walibadilika kuwa wagonga muhuri badala ya kuangalia sifa za watu wanaotaka kwenda kuwaongoza. Wito wangu, twendeni tukajiorodheshe kwenye daftari la wakazi. Akaniuliza, akaniambia, mkuu wa wilaya, mimi ninacho kitambulisho cha mpiga kura, kwa nini nikajiorodheshe kwenye daftari la wakazi? Nikasema kile kitambulisho cha mpiga kura au watu walikuwa wanaita kwa jina la kichinjio, kile ni uchaguzi wa kumchagua diwani, mbunge na rais. Unapokwenda kumchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa na wale wajumbe watano, ni lazima ukajiorodheshe kwenye daftari la wakazi. Wito wangu madereva, wito wangu mafundi, wafanyabiashara, twendeni tukajiorodheshe ili tupate sifa za kuwachagua viongozi hawa. Na uchaguzi wenyewe ni tarehe 27 mwezi wa 11. Wito wangu twendeni tukajiorodheshe. Tulianza tarehe 11 mpaka tarehe 20 saa 12 jioni. Atakayekuwa amejiorodhesha yuko kwenye daftari ndiye atakayekuwa na sifa ya kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi wake wa serikali za mitaa. Nyinyi vijana wenzangu wengi tunakaga kwenye vijiwe tunalalamika kuhusu makwetu, tunalalamikia nyumba, tunalalamikia uchochoro, mara umefungwa, mara maji, mara nini. Hawa wote wanaopatikana ni viongozi wa serikali za mitaa. Wito wangu, twendeni tukajiorodheshe kwenye daftari tupate nafasi ya kuwachagua viongozi hawa. Naomba mniunge mkono kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ameitangaza siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 kwamba ni siku ya mapumziko, ili mimi na wewe tusipate kisingizio cha kutokwenda kupiga kura.
Wito wangu tutumie hiyo siku vizuri, tukawachague viongozi hawa. Wana Tabata Relini hoye! Na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Makusudi, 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 kutokwenda kujiorodhesha kwenye daftari la makazi. Makusudi, makusudi, tarehe 27 kutokwenda kupiga kura.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.